Kusoma una buku hapa.
Sina hela yoyote.
Mbona kidipi? Wa wewe tulia, unataka ukimbie wapi?
Oa sikia sasa mwanangu nikwambie kitu. Oa wenyewe bado piskali afu ile ile bado mzuri wenyewe kumtoa pono si unajua. Oa wenyewe kubeba mwanangu tuondoke nayo wenyewe hatujanjunja kitambo kama kipipa kimejaa mpaka mwisho wa siku kinamwagika. Oa beba kuondoka nayo.
Kwa wasemaje nimchukue? Wa tika tumbebe tutike. Tulia. Wachangamka. Tulia. Wa wewe.
Raha ya mapenzi huonekana tu machoni, mabibi wa zamani walipendana.
Vipi mumi? Nafikiri hasa mazingira sahihi kwa upande wako. Unaenda wapi?
Narudi nyumbani.
Usipite njia hii. Pita kwa upande huo. Nafikiri sio njia sahihi kwa upande wako. Alafu mbona kama umeumia mguu?
Sijui.
Au kama inawezekana nafikiri ningekusindikiza kwenu. Maana huu mtaa kwa sasa hivi umechafuka sana na masela. Kama utajali naomba kusindikiza nyumbani kwenu.
Haya, sawa. Mimi nishafika nyumbani.
Kwa unaweza kutembea mwenyewe.
Mm.
Basi sawa, fresh, hamna mambo.
Haya.
Raha ya mapenzi huonekana tu machoni, mabibi wa zamani walipendana tu kwa tenzi. Moyo wangu ujenzi, bila pesa sikuwezi, nitatafuta kote kama wewe
Unaitwa nani?
Nafikiri msaada aliokupa unatosha sana. Yaani ni kuja na majina.
walisema unifai, uko wapi hayawani,
Okay, poa. Niite Telo.
tafuta kote kama wewe simuoni. Walisema unifai, wako wapi hayawani? Wivu wanatuonea, wanatuonea wivu, hawataki tupendane. Wivu wanatuonea, wanatuonea wivu, hawataki tupendane. Wivu wanatuonea, wanatuonea wivu, hawataki tupendane.
Sasa nakupigia simu basi kwa niambie nataka.
Wewe mwenyewe unajua pa kunipata. Kila kitu kitakuwa sawa, si unanielewa?
Sawa basi, nipe changu niondoke.
Wewe mwenyewe si unaelewa mimi sina kitu bwana. Unajua jana tulipoteza sana. Sina mambo yale. Mimi nimeamka sina chochote. Sina hata hela. Wewe sikia, mimi nitakutoa. Tukikutana tena muda mwingine, nitakupa, nitamaliza kila kitu na clear. Sasa unanielewa? Sina hela.
Yaani leo siko kimasiala kabisa. Ninachokihitaji hapa ni hela yangu. Sijui unanielewa? Wewe kila siku wakukopwa tu. Wewe kila siku wakukopwa tu. Wewe ni mtu aina gani wewe? Eh? Ina maana kila nikija kwako bure, eh? Upewe bure, kila siku nikupe bure tu. Wewe usinizoee. Ninachohitaji leo ni hela yangu.
Wewe basi usiwe mkali sana. Kwa hiyo umeamua sasa kunizalisha na faida majirani mbona? Mimi na kila siku tunaelewana, tunayamaliza, tunayajenga. Mimi nimekwambia leo sina kitu, ila next time tukikutana tena mimi nitamaliza na clear. Mimi nitajua tunajua kabisa wanadai, tutamalizana. Wewe mwenyewe unajua pa kunipatia bwana.
Wewe unijui vizuri. Wewe umenisahau, si ndio eh? Umenisahau, umechukulia sasa hivi ni mazoea. Eh? Tunakutana mimi na wewe unazoea sasa kila siku nikupe bure, nikupe bure, nikupe bure, si ndio? Kinaenda oya. Sitaki masiara kabisa. Yaani leo niko kiela zaidi. Ninachohitaji ni hela yangu. Usinizoee.
Sisi sasa unawapa faida kina nani? Kwa mimi haya sawa, mimi uniamini. Mimi mara ngapi? Si mara ngapi na nakuwa na wewe? Tunaelewana, tunamaliza kila kitu. Leo tu sina hela basi unashindwa kunielewa leo. Ah, mzee, hebu sikia basi sasa bwana simu yangu ninayo wapi?
Unaona hii simu? Sasa hii simu leo naondoka nayo.
Ah bwana sasa hivi
Hii simu naondoka tena naenda kuiuza. Yaani sitaki masiara kabisa.
ah, sasa simu yangu, simu yangu vitu si vya kuongea, tunaelewana mama. Ah, hebu lete basi simu.
We!
Mimi nitakulipa.
We! We! Tena ujishikilie. Yaani wewe umenizoea mimi, umenizoea eh? Yaani leo nipo kikazi zaidi. Yaani nahitaji hela. Si unaelewa? Sio kila siku nikope kope tu. Mwanamume mwenyewe ukopesheki.
Tukiongea mama tunamaliza. Kwa simu na vitu vingi unajua hiyo. Sio game hiyo ujue da.
Nipapofu mwana mwezie soni mwingine namwona yeye kila ni mwapo mara
Kwa kiongozi, choma mara moja manetu. Eh. Choma mara moja manetu, mbona hivyo anajivuta vuta? Kama kawaida hapo wenyewe. Sema nini? Nashukuru sana mwanangu, ni bless kibegi changu hiki.
Hiki kibegi chako blaza.
Eh.
Da, hiki sio kibegi chako blaza.
Sasa mwanangu kibegi si nilikubless jana hicho, mbona zima data sasa.
Da, sio mimi utakuwa umenifananisha blaza, hiki kibegi changu hiki.
Changamka boy, muda mali.
Sasa mwanetu atakatumia nguvu au si?
Hiki sio kibegi chako.
Atakatumia nguvu na kuuliza au si?
Sio kibegi chako blaza.
Tulia officer. Watatumia nguvu au si? Eh? Watatumia nguvu au si boy? Eh? Watatumia nguvu au si? Watatumia nguvu au si mwanetu? Eh? Stika.
Akambia makoo wenzako hapo bado poa tu.
Afu manyaligwa kama nyinyi tunataka pada. Wewe nyaligwa nini mdogo wetu?
Dash, shikamoo.
Yaani hiyo shikamoo ingekuwa pesa ningekuwa tumejaza hapa mamilioni ya pesa. Alafu mbona siku hizi unachelewa sana kutoka shule? Unapitia wapi mwana kwetu?
Amna dada, siku hizi kuna masomo ya remedial.
Wewe masomo ya ziada wewe form 2, wewe form 3 au?
Ratiba mpya.
Utajua mwenyewe kama unapitia kwa vibwana vyako kwa nani utajua mwenyewe. Sikia. Mimi hapa sielewi, akili yangu ishachoka, ishachanganyikiwa. Madanka na waomba hela hawataki kutuma, yani mpaka nimechoka. Kwa hiyo hapo upite ndani upike. Kila kitu nimekuandalia pale, maana mimi nimechoka, sina muda wa kupika leo.
Dada, si ungepika, mimi nimechoka.
Unasemaje wewe? Yaani sisi tukutafutie hela wewe usome, tudange huko wewe upate kwenda shule alafu sisi tupike. Kwanza dada yako Mwajuma hayupo. Na mimi basi sijisikii kupika, sina muda wa kupika. Wewe kuna kitu gani cha maana uko unakifanya? Ingia tu ndani ukapike. Sina muda wa kupika.
Kusoma utakuwa wewe. Tumeacha sisi shule tulikuwa tunapenda kusoma.
Karibu. Jisikie kama uko nyumbani sasa.
Nzuri.
Unaangaliaga sinema zetu. Eh. Nalipia kwa king'amuzi. Angalia sinema zetu. Sasa nikwambie kitu. Yaani ukiendana vizuri na mimi unakuwa mama mjengo.
Wapi?
Sasa unafikiri wapi tena? Mimi na mihela. Yaani kama mihela tu. Sema mimi huwaga sipendi kujisifia. Unajua kuna watu wengine wanapenda kujisifia sifia. Ah, mimi na hela. Mimi yani mara nyingi ndio maana ukiniona hata mtaani mimi navaa kawaida tu. So naona hata sipiga kisuti. Ai, lakini mihela utaichoka wewe tu. Ndio wanawake na wataka hivyo, wanijali.
Kwangu hata usijali, utakujali wewe utachanganyikiwa.
Yaani usione mali tu eti lijumba ili tukafikiri mimi ndio hili tu limetosha. Huko Mwanza nikikupeleka, kuna ming'ombe. Mfano tu tumesema sasa, umenishauri vizuri kabisa, nikasema niuze zile ng'ombe. Tunajenga hekalu lingine tena hapo.
Jamani.
Angalia TV. Kuwa huru mama.
Yaani jinsi palivyo hapa ninapoelekea nahamia kabisa na nguo zangu zote nabeba. Au unasema
Ni wewe tu.
nahamia hapa. Wewe una nyumba nzuri kama hii jamani. Yaani kule Uswahilini nyumba kama hii hamna shida yangu. Kesho yangu baby, hamna nyumba nzuri kama hii. Yaani hamna. Uswahilini kule yaona.
Ujue nyinyi wanawake wa Kiswahili nyinyi, tatizo mnacharuka sana. Yaani mpaka unaanza kuniita mimi tena shoga yako.
Hamna baby, nimekosea. Si unajua tena nishachanganyikiwa, yaani Uswahili umeniaffect.
Mnitoa kwenye mudi.
Hamna bwana.
Inabidi uwe makini sana, sawa? Mimi nakupenda babe.
Nakupenda pia.
Kweli. Yaani mimi Mungu sijanipe nini. Yaani na enjoy kukupata mtoto kama wewe. Sikiliza nikwambie. Hapa cha kufanya tufanye process haraka haraka nikuoe.
Unioe? Sawa, wewe. Mimi mali tu nihamie tu hapa, nguo zangu zote kwa hata bila ndoa tu sawa tu nihamie.
Na masela mwanangu. Mungu na masela, yani Mungu na masela. Huo usiku wa jana mwanangu, yani usiku wa jana mwanangu, yani usinge kwa kweli Mungu na masela. Yani usiku wa jana asubuhi ya leo mimi usingeniona ninavyokuambia. Maana nimeingia nyumba mbwani, si unajua tu. Vipi kama mkubwa?
Usikiza dogo zangu mshaanza kujizima data mtaani au
Karibu nini tena baza, mbona hapa mtaani mbona hivi Texas hapa yenyewe baridi tu mtaani amani.
na tena habari za Texas wakati siku ndio nakuta kabisa hapa mnaanza kumfoka dogo janja. Haya sasa mimi sijatokea mmemzuru dogo janja kama ule pale mapila anaanza kutembea tena mtaani kwetu wakati hizi habari zilikuwa zishaisha. Wewe msalaba wewe, nilikuelekeza vipi? Hizi habari mimi sistaki hapa mtaani kwangu. Hasa marupe ya nini?
Ibilisi tu blaza.
Hata sikilizeni bwana. Yaani mwanangu bora mumfuke mtoto wote wote wewe. Ila Mungu habari za kuwasumbua watoto wa Masamia wakati anasoma Miss Mind.
Hapo kwa hiyo unavyosema kama mkubwa, mbona upo sahihi? Unajua si wenyewe hapo kusoma kama madada zetu yani hivi respect yani. Mimi nikimuona ni wa kusoma ni mimi namchukulia hivi respect yani.
Hapa penyewe kama wadogo zetu afu dakika mwisho na picha zao kwenye maisha yao. Hao wenyewe ndio wanakuja na wanakuwa marais wetu. Tunajua wanakuja kusaidia mazingira mengine, wanakuja kusaidia mazingira ya wazazi wetu, vitu vingine vinaenda.
Kweli sahihi, kweli sahihi nakuongea.
Alafu nyinyi mnachukulia chukulia poa kama hivyo. Alafu dogo msalaba ujue ndio kiponza wewe. Kwa maana ndo anakurusha ile unaenda ile mazingira mengine ya kupokoa nini kuwazingua zingua watu ndo wewe ndo kiponza au sio?
Hapana. Ibilisi tu mdogo mdogo yeye. Lakini ashapita sana.
Hebu njoo hapa msalaba. Oa njoo hapa. Afu muone kichwa chako hiki. Yaani kitu chako umetenganisha nywele na kichwa chako. Yaani maana yake umekeka viboksi hapa kichwani. Hasa mdogo wangu wewe wenzako ana nywele zipo sawa, wewe unaweka maboksi atengeneza misalaba kwenye kichwa. Shamba. Sasa sikilizeni, yaani umeona ujinga wenu mlioufanya au mkija kurudia tena. Yaani ule mtoto yani mwangalieni vile vile, yaani kama kituo cha polisi, yani mwangalieni ule mtoto kama kituo cha polisi. Mkija kumletea tofauti yoyote akinielekeza, au nitakachowafanya.
Tumekuelewa kamkubwa Tero, sisi tumekuelewa. Mbona hivi Texas hapo wenyewe sisi tutafuatilia misingi yako yote hapo unaotaka, ni kamkubwa ni kwamba hivi si hapa sasa hivi. Unajua, yaani tukikutana wale pale dogo kusoma ni kwamba sasa hivi si hivi, yani si ndo walinzi wake, alafu si ndo respect yani sasa hivi. Oh, mdogo wetu shida nini? Atuelekeza oh, shida hivi si baridi kama mkubwa ni sisi na kevu kama shuleni wamemzingua ni sisi na timba huko shuleni naenda kuandisha vulingati. Ni kama mkubwa sasa hivi.
Ushamaliza.
Leo tusamehe bwana kama mkubwa Tero. Sasa turudi tena bwana.
Afu ujue mwanangu unachukulia poa, ujue maisha ya kweli ujue. Wa mwanangu unazingua kichizi yani na hivi vinywele vyako mwanangu. Yaani mwanangu unajikuta kidali afu kumbe hauna lolote mwanangu. Mimi napiga makonzi hapa mbele yako unaangalia tu. Kidali gani? Anga kifua chote hichi mwanangu umebunda kimya au vipi? Kumbe mwanangu naye snitch kumbe. Sema baridi bado poa mwanangu, si umechukulia poa.
Oa homeboy. Sasa mbona alipokuwepo hapo hujatoa toa namba zako? Unafikiri unasubiri mtu kaondoka ndo unajifanya watu namba zako homeboy. Nyie ndo viponza nyie, mnaponza ponza watu kama hivyo, mnatiliwa ndaa asubuhi asubuhi mwanangu kama hivyo tumechili maskani. Sasa mbona alikuwepo hapo ile hujamsomea kama hivyo, ungemuelekeza vipindi vyako mpaka unapigwa makonzi dogo, afu unajifanya hosi nini kidari kidari. Sasa kama kidari mimi wa pepi mbona hajaja kunifuata sasa kunipiga? We nini homeboy? Sasa kwa mwenyewe kanaona respect kwamba hivi tayari ndani Texas ni kwamba nina itikeli zangu. Wewe ndo mapepe, ndio maana wamepigwa mdogo wangu.
Vipi ndugu wangu?
Hapa. Ah, wazima.
Kuliko ni mbona ushakurudi?
Huyo shoga yangu wewe niache tu. Kilichonikuta huko kwani madogo. Sio mwanaume. Yaani anajifanya kwamba huu mwili tayari ushakuwa mazoea yani. Ananitumia anipi chochote.
Jana bwana, si tumeenda kwa tumevesha, tukaenda kwake. Asubuhi naambia haya, nipe changu niondoke. Aniambia oh, eti mimi sina hela, sijui nitakutumia kwenye simu. Nikamwambia wewe ushafanya mazoea eh? Ushanizoea eh? Umenisahau, unijui vizuri wewe. Yaani leo nipo kikazi zaidi. Ninachokihitaji hapa ni hela yangu. Uwe una, huwe unayo, utanipa tu. We, shoga yangu kwani alikuwa madogo? Nikamwambia sasa wewe si una hela, ngoja leo nikukomeshe. Nikachukua simu hiyo hapo dogo.
Sawa. Pia vizuri. Yaani hilo jambo la maana.
Nikamwambia wewe unanijua, unanisikia au umenisahau? Unaona sasa hivi ushafanya mazoea sasa kwamba mimi yani umeniganda sana yani. Nikamwambia wewe ndio hivyo shoga yangu, nimechukua simu hiyo hapo ndio nikauze mie nipate hela, maana nilikuwa sina hata mia. Ananiambia habari za kwa nipi hela. Yaani ameshazoea kwamba kila siku anikope, kila siku anikope. Nikamwambia wewe usifanye mazoea, yaani mwenzako nipo kikazi zaidi, usione kwamba nikiwa nakukopesha nini unaona kwamba yani ushachukulia kwamba we nilimuonyeshea kazi huko, hata nisahau na simu nikabeba.
Hatari. Kwa hiyo umekopa udugu wangu.
Nimekopa wapi na wewe? Simu hiyo hapo nimechukua.
Ah, sawa. Mwanamke wa kimjini mjini, ishi kimjini mjini usikopo jamani, unakopwaje?
Mbona unanisema mimi udugu?
Ah, mimi nipo busy kwenye magrupu yangu huko WhatsApp.
Haya, sema nini udugu? Kuna jambo nataka unisaidie.
Sijali kwa hilo tu ni Asha. Sina kazi mbovu.
Nakutegemea udugu wangu wewe tena.
Sijali ndugu wangu.
Pambe tu.
Haya bwana, ngoja nikangalie kwa ndani wangu.
Njaa.
Haya basi, usije niendelee kuperuzi hapa.
Ishara ya mapenzi huonekana tu machoni. Mabibi wa zamani walipendana tu kwa tenzi.
Unajua nini mpenzi? Yaani sijawahi kukutana na kitu kitamu kama wewe. Yaani muda wote natamani tu niwe.
Sasa hapo yani ndo bado kabisa nilikuwa sijaanza. Yani hilo kama litulela tu. Movie kamili bado. Na pala langu.
Sasa hiyo movie yenyewe mbona inachelewa kuja?
Wewe si unalala hapa? Utaliona movie kamili. Sema nani tu umekuja wewe na manguo ya shule ndo tatizo linaanzia hapo. Sema wewe naye katoto ka 2000. Hii najua mambo. Yaani ulikuwa unaruka mpaka nikaona sasa hiki kitanda tunakivunja. Ujue nyinyi wenye mwili midogo midogo hii mna balaa lenu. Ndio maana mimi sipendagi mamshangazi, napenda vitoto kama hivi. Vitoto vya Mama Samia, hata tufunga tu Mama Samia mimi hata sijali. Miaka 20, 50, 60 waongeze tu, mimi sijali.
Mimi nilikuwa nakuwa na mbabu, kumbe una
Ndio mambo yangu mimi tu kwa kubaruza. Hii niita midfield, sijui wanasemaga yale machezaji makubwa makubwa.
Bila pesa sikuwezi, nitatafuta kote, kama wewe simuoni. Walisema unifai, wako wapi hayawani?
Jamani.
Nitatafuta kote kama wewe simuoni. Walisema unifai, wako wapi hayawani? Wivu nikupe listi, listi nzuri. Oya, kuna Tero Msharo ni msera, utamwona. Kimodo mwanafunzi, utamwona, utamwona. Asha Kiboga dada najiuza, utamwona. Mwajuma Kituta anadanga, utamwona. Oya, Bruno wetu Brown mshikaji, utamwona. Manyakenda muongo mzugaji, we utamwona. Oya, kuna chafu namba, kuna msalaba, kuna koze pam, kuna kiukwaju. Huyu ni mbea, mbea wa taifa, utamwona. Unanifaa mwanafunzi, shoga yake na Kimodo. Ah, utawaona,